Isaya mlango wa 28, kichwa cha somo la leo kinasema jinsi ya kuisikiliza sauti ya Mungu. Jinsi ya kuisikiliza sauti ya Mungu. Na unaweza pia ukasema kichwa kingine kama hicho hicho ni hoja zina kichwa kinatupa picha kubwa ya ule mlango. Picha nyingine kubwa ambayo inafanana na hiyo unaweza ukasema vikwazo vya kuisikia sauti ya Mungu. Ni vitu vinafanana. Tumesomewa milango mingi kabisa, iko mingi, iko 29. Na mlango huu una hoja nyingi kabisa, lakini nimeona tu kwa ufupi niweke katika hoja kubwa tatu, hoja kubwa tatu. Lakini zote zina msingi mmoja, habari ya kuisikiza sauti ya Mungu. Mungu haweki neno lolote kwenye Biblia kama kwa bahati mbaya au kuandika tu ajaze vitabu, hapana. Anakuwa anaangalia miongoni mwa vitu ambavyo Mkristo wa leo mimi na wewe vimetukwamisha mbele za Mungu ni masikio yetu, hatusikii vizuri. Ni masikio. Kwa hiyo Mungu anapochukua mlango mzima, mlango kama 28 huu, akaweza kufafanua jinsi anavyotutaka tusikie. Tunaona miongoni mwa vitu ambavyo tutaka ataongelea habari za kama utangulizi tu. Ataongelea huu mlango, ataongelea hoja ya kwanza, habari za kusikia vile vile. Hivi mtu ambaye ameelewa anaweza kasikiliza vizuri ujumbe. Mlango wa 28 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anaongelea habari za ulevi. Na ina maana mbili. Ulevi tu wa kawaida, wa kunywa pombe na vileo vingine, na ulevi wa kiroho. Kwa hiyo Mungu akiongea kitu anakiongea kimwili na kiroho kwa sehemu kubwa. Na inategemea wakati analiongelea kwa uzito upi, lakini kwa kawaida mara nyingi anaweka uzito kwenye ulevi wa kiroho au kushindwa kusikia kiroho. Huo ni mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mstari wa 9 mpaka 13 anaongelea jinsi ya kumsikiliza Mungu kwa uzuri, na hasa akiweka msingi wa habari ya kumsikia Mungu tangia utotoni. Anasema je, atawasikizisha nani maarifa? Na ni sehemu ambayo kwenye mlango wa 28 wa kitabu chako kwenye Biblia yako ya Kiswahili ya sasa tunapia inaitwa Swahili Union Version, Swahili Union Version. Biblia nyingi za Kiswahili zimekosea hayo maandiko. Kwa hiyo tutafanya kuyarekebisha kuanzia mstari wa 9 na kuendelea mpaka mstari wa 13. Sijui nifafanue kiasi gani, lakini nitaenda huko baadaye kidogo kwa undani. Na mlango wa 28 kuanzia mstari wa 14, kipande kikubwa kabisa cha maandiko mpaka mstari wa 29 mwisho wa mlango, anaongelea mambo mengi mengi, lakini anaongelea sana sana hukumu kwa watu wasiotaka kumsikia Mungu. Katika mlango huu anaongelea habari za Yesu Kristo kwa namna moja, lakini hamsemi kwa waziwazi. Lakini anasema ninaye mmoja ambaye anahukumu, ninaye mmoja. Au mara nyingi Biblia inasema naye mmoja, naye mmoja, anakuwa anamaanisha kwamba Mungu anatumia Kristo katika kama mwanae wa pekee, mtendakazi wa pekee. Kwa hiyo ni mlango unaotufundisha jinsi ya kumsikiliza Mungu, na masomo kama haya unapoyasikia, ninapoyasikia, Mungu anaponena, anapotuhubiri, ukweli inatakiwa yatubadilishe. Ni masomo ambayo yanaenda katika uhalisia wa maisha yetu wa kila siku. Vitu tunavyoishi navyo kila siku. Kwa mtu akitoka hapa akahubiri habari za wokovu, kwa mtu ambaye alishaokoka, unaweza kukuta ni somo kidogo linakuwa linakuja tu, ni zuri, ni zuri, lakini kwa sasa tayari muda wake umepita, kwa hiyo linamthibitisha tu, lakini kwa vitu vingine, kwa mfano watu wengi wanapotea kwa sababu kwa namna nyingi tu, kuna sababu nyingi, lakini maarifa ya Mungu hayafiki katika ufahamu wao. Inaweza kawa ni wale wanaohubiri. Kwa mfano tunaona anaongelea habari za makuhani na manabii, watu wenye kubeba ujumbe wa Mungu, wahubiri wale. Anasema wanatapika, ni wachafu, ni nini. Sasa mtu mchafu sana sana ukienda kwake atakacho kuambukiza ni uchafu. Anakuambia mbele zake kuna matapishi. Kwa hiyo kiroho ukienda kwa yule nabii unayokwenda kama vile kuchafuka kwa matapishi yake. Definitely hutatoka salama.
Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 23, tulikuwa huko miezi kadhaa iliyopita. Anasema ole wenu Mafarisayo, waandishi na Mafarisayo wanafiki. Kwa kuwa mnazunguka katika nchi kavu na baharini kumtafuta mwongofu mmoja, mkishampata mnamfanya mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi wenyewe. Wale watu wanafanya kazi. Ni watu wamebeba ujumbe kwa nje, ukiangalia unafikiri ni leo hii ndivyo walio manabii unaowasikia wamejaa Tanzania hii. Wanaleta baraka, wanatangaza mwaka wa kukubaliwa, 2023 ni mwaka wa marejesho. Tumeteseka na corona muda mrefu sasa tunaenda yani maneno mengi mengi watu wanayapenda, wanakusanyika, wanafanya nini? Lakini wanaenda kuchafuliwa kwa matapishi yao kiroho. Kwa nini wasifungue mlango wa Isaya 28 wakauhubiri kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 29 kama tunavyofanya hapa? Je, sauti yao ni muhimu kuliko sauti ya Mungu kwenye Biblia? Hapana. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu anapambana na masikio. Anasema masikio yao hayasikii vizuri. Tena ataendelea huu mlango wa 20 hapa, mlango wa 29 ataendelea. Anasema masikio yao hayasikii vizuri kwa sababu hiyo na nena nao kwa ili kusudi neno la Nabii Isaya ni mlango wa 29. Kusikia watasikia lakini hawataelewa. Kutazama watazama lakini hawataona. Leo hii watu wanakusanyika kwenye maibada few wengi lakini hawapati ujumbe wa Mungu hata kidogo. Watu wanaitwa Wakristo, makanisa yanajengwa makubwa, mengine yanapaa mpaka angani kule juu kabisa. Unaweza ukaliona ukiwa unaweza kukaa hapo ukaona kanisa liko mpaka kule Ubungo. Lakini ndani yake tuanza kitabu cha Ufunuo baada ya mlango ya wiki ijayo, ile wiki inayofuata baada ijayo. Tutagundua kwamba kuna makanisa Mungu anasema kwa nje ukiangalia yanaonekana yana jina la kuwa hai lakini yamekufa. Kama kanisa la Sardis. Amen. Jamani ukibahatika msikilize Mungu vizuri. Ukiwa umefungua masikio yako vizuri. Ukiwa umefungua masikio yako vizuri na kuyapokea kwa uelekevu. Kuyapokea kwa hofu na kicho na kutetemeka. Hiyo ndio njia nzuri sana ya kumsikia Mungu akinena. Na kwanza usije hata siku moja kufungua Biblia yako leo ukaanza kusoma tu papa papa. Tumia hata dakika moja, nusu dakika, hata maneno ya moyoni tu. Bwana, ninaenda katika neno lako Roho Mtakatifu niongoze katika huu mlango. Kila mlango uombee. Mpe nafasi Mungu aliyeuandika, sio unaandika tu kwa sababu anasema nina kila siku nasoma sura moja, mbili, tatu na nini. Kristo mzuri husoma sura si chini ya tatu kwa siku. Basi jaribu moja, lakini hemu mpe Mungu nafasi anene, tusinene kwa jinsi yetu. Hem tuende katika zile hoja sasa. Hoja ya kwanza, kichwa cha somo la leo tumesema ni nini? Jinsi ya kumsikiliza Mungu sawa sawa, au jina jingine vikwazo vinavyotuzuia tusimsikilize Mungu. Sasa katika hivyo vikwazo huwezi ukalazimisha. Ungeniambia kwamba niandae somo kama hili bila kufuata mlango wa 28, ningeweza kulipanga kwa namna yangu, lakini nitali approach au nitalifundisha sawa sawa na kilichoandikwa. Kwa mfano, hoja ni habari za kumsikia Mungu lakini anaanza na habari za ulevi. Kwa lugha nyingine amegundua kwamba hili ndio tatizo linalowasumbua labda wanaume wa Tanzania. Ndilo unaofanya watu wasimsikie Mungu. By the way, nitangulia kusema hii statement ya jumla. Labda nitaisema tena au vyovyote vile. Ni haipo popote pale. Sio kwamba sijawahi kuona Biblia imepinga wazi wazi kwamba haiwezekani mtu akawa ni mtumiaji wa kileo alafu akawa na uwezo wa kumsikiliza Mungu sawa sawa. Hata kwa kiwango chochote kile. Sina maana kwamba atakwenda awe muovu kabisa na Mungu aachane kabisa, hapana, lakini uhusiano wake na Mungu wake utabaki umedumaa sehemu fulani. Kwa sababu roho ya Mungu hawezi kukaa ndani yake. Atakuwa anakuja juu yake anaondoka. Atakuja juu. Yaani atakuwa kama anakugusagusa tu. Kwa hiyo sio rahisi hata kidogo na haipo mtu mwenye kutumia pombe za aina yoyote ile. Hata kama angekuwa ni mwema kiasi gani, kuna watu wanywa pombe wazuri kabisa ninawajua wengi. Wazuri, anaongea vizuri, ana hekima mdomoni, Mtu akidai watu wanaokunywa pombe hawana hekima, hapana. Wana hekima nzuri, wana mashauri mazuri nani, lakini roho wa Mungu hawezi akaongezeka katika maisha yake. Atabaki kwa kiwango cha chini kabisa na yamkini ambacho ni kama hakipo. Amen. Amen. Hoja ya kwanza inasema ulevi kama kizuizi cha kumjua Mungu. Au ulevi ni kizuizi cha kumjua Mungu. Tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa nitaisoma yote mpaka wa 8 kwa sababu milango mistari mingi, kwa hiyo lazima niwe nashambulia hoja kuliko mstari. So ukienda mstari kwa mstari utakuwa umalize. Hoja ya kwanza nasema ulevi ni kikwazo, ni kizuizi cha kumjua Mungu. Mstari wa kwanza nasema ole wataji ya kiburi ya walevi wa Efraimu na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka, lililo kichwani mabonde linalo stawi, la hao walioshindwa na divai. Tazama Bwana ana mmoja aliye hodari, huyo ni Kristo. Mtu mmoja hodari, mwenye nguvu kama dhoruba ya mvua ya mawe, tufani haribuyo, kama dhoruba ya maji mengi Afrikayo, ndivyo atakavyotupa chini kwa mkono. Taji ya kiburi ya walevi wa Efraimu itakanyagwa kwa miguu, na ua la uzuri wa fahari yake litanyauka. Lililo kichwani mwa bonde linalostawi litakuwa kama tini iliyotangulia kuiva kabla ya wakati wa hali, ambayo aionapo yeye aiangaliaye huira mara anapoishika mkononi mwake. Katika siku ile Bwana wa majeshi atakuwa ni taji ya fahari na kilemba cha uzuri kwa mabaki ya watu wake. Angalia maneno mabaki. Naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ili ahukumu, naye atakuwa nguvu kwao wageuzao nyuma vita langoni. Lakini hawa nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo, wamemezwa kwa divai, wamepotea kwa kileo, hukosa katika maono, hujikwaa katika hukumu. Leo hii kuna kanisa linaloitwa la kanisa la Wakatoliki. Miongoni mwa vitu vyao kabisa, viburudisho vyao vikuu ni mapombe, na huyapeleka mpaka madhabahuni. Mungu anasema anatumia divai isiyotiwa chachu. Divai isiyochachuka. Wao wanaenda wanatumia divai iliyochachuka miaka mitatu iliyopita. Pombe. Kristo alipokuwa anaweka meza ya Bwana, chakula cha jioni, Biblia inasema alitumia divai yenye chachu na mikate yenye chachu. Pane sio na chachu, isiyo na kileo, lakini wao wanaenda, wengine wananywea pale pale kwenye madhabahu. Wakitoka pale kwenye mavyumba yao ya ndani kule, hawaangaliwi na mtu, hakuna mtoto, baba wewe baba unafanya nini, mama, hakuna mke atakayempigia maneno, wao wanakunywa tu. Unasema kiwaangalia wanatapika kila sehemu, meza zao zinakuwa zimechafuka. Na hiyo ina maana ya nje, lakini maana kubwa sana ni ya kiroho. Kwa sababu pombe ina maana zote mbili. Pombe huharibu mwili. Hapa mbele, hapa nyuma nitarudi kidogo nitaeleza, lakini nipate picha kubwa ya kipande cha maandiko. Pombe huharibu mwili huu wenyewe. Kabisa. Pombe tumesoma habari za pombe kwa ufupi. Pombe huzuia mtu kuisikia sauti ya Bwana, lakini humu ameongelea vitu vingi. By the way, nitangulia pia kusema kwamba kweli ni vigumu kwa sababu Biblia imeongelea sana habari za pombe sana kabisa. Mlango wa 9 wa kitabu cha Mwanzo, pombe inaongelewa kwa mara ya kwanza kwenye Biblia. Kwa mara ya kwanza, kabla hapa hapakuwa na neno pombe. Tuna mtu anaitwa Nuhu. Anapanda mizabibu na kutengeneza pombe na kulewa na kukaa uchi, na inaonekana kama kulitokea matendo kama ya kishoga yule mwanae ukiangalia. Ile laana haikuwa ya kawaida. Ana laana, anamlaani mjukuu Kanani badala ya Hamu. Ni laana inaenda mbele zaidi. Ndio mara ya kwanza pombe inatokea kwenye historia ya mwanadamu kibiblia, inakuja na laana na uharibifu. Mara ya pili ni kwenye mlango wa 19 kitabu cha Mwanzo. Ndio nimesema kwamba ni vigumu sana kuongelea habari za pombe kwa sababu Biblia imesema sana habari hii. Lakini you never know. Labda tukishamaliza maliza haya masomo makubwa makubwa ya doctrine pole pole, maliza ufunuo tukamaliza vitu vizuri, tunaweza kuwa tunakuja kwa masomo kama haya hapo. Lakini silihubiri sana kwa sababu ninyi mliko hapa najua sio wengi ambao sio mzigo wetu mkubwa.
Hata kama tunahubiria watu wa mbali, ndio tuko hapa tunahubiria na watu wa mbali. Lakini tunaanza na kile ambacho kinatuhusu sisi. Kwa hiyo sina haraka na pombe, lakini kwa sababu Mungu ameisema hapa naigusa. Mara ya pili kwenye Biblia ukiacha mlango wa 9 Nuhu, mlango wa 19 kwenye mtu anaitwa Rutu. Mabinti zake wanamlewesha. Wanafanya tukio la tukio ovu. Kuna zaliwa watoto kwa binti na baba yao. Wanazaliwa Moabu, anazaliwa wa Amon. Ilitokea kwa sababu pombe imehusika. Lakini mtu anakuambia Biblia inasema pombe ni nzuri. Kula anakuambia kula mkate wako, sijui kunywa na divai yako, Mungu amesikia sala yako. Wewe niambieni, mtu akikosa maarifa kuisikia sauti ya Mungu, hata neno baya kwake linakuwa zuri. Hem, ngoja niulize, hapa tuko salama tunaongea tuko hivi. Itokee hapa kila mtu apigwe lita 2 za pombe, tutakuwa tutaangaliana kama tulivyo. Haraka sana tutageukana. Lakini ndiyo furaha ya wanadamu. Na wanaitengenezea mahubiri na maneno. Biblia inasema mpe kileo yule aliye karibu na kupotea kusudi apotee vizuri. Kipsi ndio maana. Hivi kila kitu. Okay, labda kwa leo sitaenda kwa undani zaidi. Umu mambo yanayozuia mtu kusikia vizuri tumeona ya kwanza imegusa pombe. Kwa hiyo naweza nikatosha tu ni kusudi kwa ajili ya muda. Naweza nikaishia hapa. Mtu anaweza katoka akasema kwamba nimerejelea Mwanzo 9, nimerejelea Mwanzo 19, nimefanya na mengine mengine nitagusa gusa. Lakini kitu kingine ambacho nakiongelea kiburi. Tusome mstari wa kwanza. Mambo yanatuzuia kusikia vizuri. Ole wa taji ya kiburi walevi wa Ephraim. Pombe inakuja sambamba na kiburi. Hajataja moja peke yake. Pombe, mtu akinywa pombe hata kama alikuwa na hofu na mtu, hofu nzuri. Labda mtu na bosi wake, labda mtu na jirani yake, vyote vile. Anaanza ile hofu inaondoka, ile anaitwa ni shai inaondoka. Anaweza kufanya chochote. Mtu hata kama alikuwa amevaa vizuri anaweza kaanza kuvua nguo. Ole wa taji ya kiburi ya walevi wa Efraim. Ngoja tuhubiri wote kwa kushirikiana. Hii ni somo rahisi kwetu kwa sababu labda halituangalii tulio wengi. Lakini ngoja niulize. Wale watu wanaokunywa pombe, jibu lao kubwa huwa wanakuambia kwamba hawalewi. Mtu akinywa pombe anaweza kaacha kubadilika akili yake. Kwa sababu kama angekuwa lengo ni kutokulewa, angekunywa ambaye haina kileo, kwa sababu zipo. Kuna soda, kuna maji, kuna juice, kuna vitu mbalimbali havina vileo. Sasa mpaka mtu anakuambia mimi nakunywa ili nisilewe. Sasa si unywe visivyolewesha ikajulikana. Ni zara mtu aje akupige kofi anakuambia hapana nilikuwa nakupangusa. Yaani ni aina fulani ya kukudanganya. Wewe mtu unakupiga kofi unasikia kabisa na unaona na nyota usoni alafu unakuambia nilikuwa nakupangusa, kuna mdudu alikuwa amekupanda. Huyu ameamua kukuchapa fimbo. Mtu anakuambia mimi sinywi nakunywa tu silewi. Soda si unywe. Si haileweshi. Kunywa soda tusikie basi. Kwa hiyo ile yote wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Tafutie sababu. Ukitaka kunywa pombe itafutie maelezo mazuri, itapita salama. Lakini hapa kama kweli tuko hapa kumsikia Mungu wa mbinguni akisema, hapa hatuoni kama Mungu yuko anawasifia hawa watu. Na ni watu wa dini hao. Anasema ule taji ya kiburi cha walevi wa Efraim, na anakuja na kufafanua ni manabii na makuhani. Wakuu wa dini. Ni wakuu wa dini. Hebu tusome mstari wa 14. Pale anasema hivi.
Basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau mnao watawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu. Hawa ni viongozi wa dini hawa. Yamkini ni viongozi pia wa mamlaka ya kiserikali. Yaani hawa sio watu wadogo. Bwana kuna kimya kikubwa sana. Kuna mtu ambaye labda nimegusa kosa dhambi yake. Kama kuna mtu anakunywa aseme tutakaa chini tuombe. Alright. Anasema ole wataji ya kiburi walevi wa Efraim na uzuri wa fahari. Tunaona pombe inakuja na kiburi. Pombe inakuja na kupoteza hekima. Sehemu ambapo uko na uwezo wa kupita ukiwa umejihekimisha, una heshima, unafanya nini, vitaondoka kwa sababu inaleta na kiburi. Anasema kiburi ni nini? Kiburi ni kujitukuza. Kiburi ni kuto kuona kuna mtu mwingine ambaye yuko juu yako. Kuna watu ambao Mungu ameweka juu ya watu wengine. Ameweka labda mtu labda na bosi wake. Mtu akishakunywa pombe, yani mtu anaweza kukuta, mimi siku moja tulikuwa sehemu fulani tukawa na dereva mmoja. Akaenda akaendesha mabosi wale na nini, mimi nilikutana nao tu, sikuwa kwenye hilo gari, lakini nilikuwepo pale. Yule dereva huwa ni mpole, mtaratibu, msikivu, yani ni malaika duniani. Akaenda wakaingia huko wakafanya kazi, wakaja wakakutana na dereva ameshafunga gari, ameenda amekunywa amerudi, wakakutana amerudi sasa kuja kuwaendesha. Alipofika lile gari lilikuwa analikanyaga inaruka kama ndege. Prado brand new kabisa gari ya serikali. Kwa sababu ile hekima hofu yake imeondoka, amebaki na kiburi. Hawezi kumuogopa. Tena alikuwa kama yani ni kama pisha wewe. Yule alikuwa anamuita bosi wake sasa toka, anaanza kumpiga kikumbo. Mstari wa pili anasema tazama Bwana ana mmoja aliye hodari. Naomba anasema aliye hodari mwenye nguvu kama dhoruba ya mvua ya mawe. Hii ni taswira. Mungu ana wengi, ana wewe, ana mimi, ana wote, lakini Mungu ana mmoja ambaye ni Kristo. Shasema tu mmoja na anasema anafanya kazi ya kuhukumu. Na mkono wake unatupa chini kwa nguvu. Anasema taji, mstari wa 3 anasema taji ya kiburi ya walevi wa Efraimu itakanyagwa kwa miguu na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka lililo kichwani mwa bonde linalostawi litakuwa kama tini iliyotangulia kuiva kabla ya wakati wa hari, ambayo unapo yeye aiangaliaye huila mara moja anapoishika mkononi mwake. Anasema hawa watu hawa, ili taifa hili, hawa Efraimu hawa, leo hii ndio Wakristo hawa. Na leo hii sio ulevi tu wa pombe peke yake. Tukienda kiroho, wa leo hii watu wamelewa anasa. Ni kitu chochote kile ambacho kinaondosha moyo wako kutoka kwa Mungu na hekima yako na heshima yako. Leo hii mtu akilewa tamaa ya pesa yuko tayari, unaweza kukuta mtu ni mwanamke na miaka 50 anaanza kutembea na kijana miaka 25 ili kusudi ampe pesa. Hekima inaondoka. Au kinyume chake basi. Lakini ngoja tuweke nguvu sana kwenye pombe kwa sababu leo somo ni pombe, lakini ulevi ni wa aina nyingi sana. Sehemu nyingine anasema wamelewa lakini sio kwa mvinyo, kwenye milango iliyopita. Wana waya waya lakini sio kwa mvinyo, ni kwa vitu vingine. Huu ni mfano tu. Jamani ngoja nikwambie nini ujumbe wa kuondoka nao kwa ufupi japo sijamaliza kuhubiri ile eneo. Ujumbe wa kuondoka nao ni nini? Tusiwe na vitu viwe vinaonekana visivyoonekana vinavyoweza kutawala nafsi zetu na kutukosesha kuona ilivyo sawasawa na kutuondosha katika ufahamu Mungu aliyotupa. Ndicho pombe inachofanya. Inaondosha watu katika ufahamu. Je pesa? Je mali? Siku hizi hata kitu kinaitwa elimu inaondosha watu katika ufahamu. Kweli. Japo jina lake ni elimu. Okay. Hem tuendelee. Naweza nikahubiri vitu vingi sana kwenye ile eneo. Anasema hawa watu ili taji ya kiburi. Taji ni kitu cha juu. Kwa kawaida mtu ambaye alikuwa ni nabii, ambaye alikuwa ni kuhani, alikuwa ni taji, ni aina fulani ya cheo cha juu.
Ni kichwa hicho. Ndiyo sio? Lakini anasema watakuwa kama tini iliyoanza kuiva ambayo mtu akiona na ile yani hawatadumu yani. Hawatadumu, wataondoka, watakuwa wanaondoshwa. Labda atakuwa anawaletea magonjwa, labda atakuwa anawaletea mauti, atafanya nini, lakini watakuwa wanaondoka, wanaliwa. Ndio lugha anayotumia kwamba hawatadumu dumu hawa watu. Unasema ni akina nani? Leo hii yote yule Mungu hana upendeleo. Akisema kwa hawa anawasema kwa mwingine yote yule pia. Amen. Anaendelea, anasema mstari wa 5 anasema katika siku ile Bwana, sikiliza mstari mzuri. Wewe yamkini unakuhusu wewe na mimi tutakapopendezwa na maneno ya Mungu. Mungu, ukimsikia Mungu hakuachi hivi hivi. Anakuja mbele yako. Hivi unajua unaweza kumpa Mungu mwaka mmoja wa utumishi, Mungu akakulipa miaka 10 ya uhai usio na magonjwa na kuumwa. Unampa kidogo na kurudishia vingi. Msikia anachosema mstari wa 5. Katika siku ile Bwana wa majeshi atakuwa kama ni taji ya fahari. Sikiliza, taji ya fahari. Hiyo ni title, hiyo ni taji ya fahari, ni utukufu, ni vitu vizuri hivyo. Ni thawabu hiyo, ni zawadi ya Mungu hiyo. Atakuwa ni taji ya fahari na kilemba cha uzuri. Vitu ni vya kifalme falme. Nilikuwa namuona hata yule malkia aliyekufa yule alikuwa anavaa vilemba vya kifalme vya kimalikia. Anasema kwa mabaki ya watu wake. Muda wote kibiblia watu wa Mungu huwa ni mabaki. Ni masalia. Sio jumuiya ya watu wote. Leo hii ukiingia katika makanisa yao anakuambia wote tukusanyike kwa Mungu, dunia nzima tumeungana kwa ajili ya Mungu. Mungu anasema wameungana dhidi ya masihi wake kimsingi. Kwa sababu Mungu anashughulika na masalia. Biblia inasema njia inayoenda katika upotevu ni ya wengi na wanaoiona ni wengi na wanaoingia humo ni wengi. Lakini njia inayoenda katika uzima wa milele imesonga na ni wachache, ni masalia haya. Kama kanuni ukitaka kujua huko sawa. Hasa kwenye ulimwengu tunaoishi, nyakati tunazoishi. Ukitaka kujua kwamba uko karibu wewe na Mungu wako mko sawa. Unaenenda katika njia inayopendeza. Hebu angalia umetofautiana na jamii ya wanadamu hasa katika maisha yetu ya kiroho. Ibada zetu, usomaji wetu wa Biblia, makusanyiko yetu na nini vitu tunavyoviamini. Ukiona unakubaliana na wengi ujue uko kwenye njia ya wengi ya kupotea. Unaweza kusema sasa unatufundisha tujitenge. Naweza kusema hivyo kwani Yesu aliwaambia msiogope ninyi mlio kundi dogo? Kwani alikuwa na maana kwamba ndani ya Israeli kulikuwa hakuna watu wengi, walikuwepo wengi lakini aliona kundi dogo makini linalostahili ni kundi dogo. Labda ni wale 12. Kwa sababu kama tungekuwa tunaenenda kama wingi, leo hii kuna kitu kinaitwa demokrasia. Wengi wape? Wengi wakielekea hivi huko ndiko sahihi, kwa Mungu ni kinyume. Wengi wanakoelekea ndiko njia ya maangamizi inakuwa. Amen. Amen. Yeah. Kwa hiyo pombe huleta kiburi, pombe huleta uchafu wa kiroho. Hem tuangalie. Lakini pombe huleta mwili wa kunyauka. Hem tusome mstari hata ule wa kwanza ule anasema hivi, wale wataja kiburi walevi wa Ephraim na ua zuri ya fahari yake linalo nyauka. Kuna maana ya kiroho na ya kimwili. Hivi kitu kilichonyauka kinastawi? Kiroho mtu anapokuwa mlevi wa chochote kile hasa tukianza na pombe, mbele za Mungu anakuwa amenyauka. Lakini hata kimwili, hata kisayansi, pombe hunyausha ini, hukausha ngozi, hula chembe chembe za ubongo zinazo neuron zinanyauka, nyingine zinakufa kabisa. Mungu anasema ni walevi wanaonyauka. Hapo kuna sayansi ya kutosha Mungu kaiweka. Pombe hula sehemu ya nyuma ya ubongo inaitwa cerebellum ambayo ndio inahusika, ndio sababu kukutana na mlevi Anaweza akapiga hatua ukafikiri yuko ana dance. Kumbe yuko anatembea hapo. Au ukafikiri yuko anatembea juu ya matofali, kumbe ni sehemu tu imenyooka vizuri tu. Akikanyaga unafikiri amekanyaga tofali, kumbe yuko kwenye sehemu safi kabisa. Mungu anasema kuna kunyauka, na mstari wa 4 amerudia pale. Pombe huondoa umakini. Huondoa hekima, huondoa hukumu za haki na mashauri ya kimungu. Tusome mstari ule wa 7. Anasema hivi, lakini hawa nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Hawa watu Mungu yuko anawasifia na anawakataa. Anawakataa, wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Kuhani na manabii wamekosa kwa kileo, wamemezwa kwa divai, wanapotea kwa kileo, hukosa katika maono, hujikwaa katika hukumu. Hawa watu hawaenendi sawa sawa na mapenzi ya Mungu na wamekaa kwenye kiti cha Musa. Anajikwaa katika hukumu. Mungu anasema fanyeni hukumu ya haki. Hukumuni hukumu ya haki. Leo hii watu wengi, leo hii ndoa nyingi zina makwazo na mashauri, zinahitaji hukumu ya haki. Mme na mke hawaelewani, mtoto na baba na mama hawaelewani, panahitajika hukumu ya haki kutoka kwenye madhabahu kwamba jamani akina mama wanaendaga hivi, kina baba wanaendaga hivi, watoto wanaenda hivi. Hizo lakini leo watu walioshiba waliolewa ambao ndo makuhani na manabii, ndo wakuu wa dini, ndo wachungaji wa leo, hawa wamejikwaa kwa habari ya haki na hukumu za Mungu. Ni wepesi tu wa kupitisha mabakuli ya kukusanya sadaka na kuongeza vileo juu ya kileo juu ya kileo. Leo hii mtu anaenda mbele anaanza kunywa lipombe lile kwenye kitu inaitwa si komunio, si vitu gani, si nini meza nini ya maji. Alafu atatoka pale kweli hapa Mungu amesema kwamba hawa watu watakuwa na hekima mbele zake. Hata ndani ya ile ibada yenyewe. Of course kuna vitu vya kuzoeza vya kutembea kama mwanakondoo, anatembea hivi. Hivyo havikosi kosi kidogo, lakini ile hekima. Kwanza Roho wa Mungu akishaondoka, huo ufahamu unaupatia wapi? Kwa sababu Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Yaani mleo ama mvinyo umo, roho hayumo, au roho ataingia mvinyo utakuwa haupo. Lakini huwezi kuwa navyo vyote kwa pamoja. Amen. Pombe huondoa umakini, huondoa hekima ya kimungu, huondoa haki. Leo hii watu wanaouana kwenye ndoa wanafanya nini? Kwenye familia ni baada ya kuwa wamekunywa pombe. Au leo hii mtu akitaka labda analipa majambazi au vibaka vinaenda kumuua mtu au vinaanza kwanza unaweza kukuta wanaanza kunywa kuanzia labda saa 2 mpaka wakija kuvamia usiku saa 6, saa 8. Wameshakunywa, wameshashiba kwa kusudi waondoe ile hali ya kufikiria kwamba hivi nikikamatwa nitauawa nitafanya nini. Waende wakafanye kama majambazi. Pombe huleta uchafu wa kiroho. Tusome mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. Hayo nishaiongelea mara kadhaa kadhaa. Hii ina maana ya kiroho na ya kimwili. Kama Roho Mtakatifu ameondoka, basi hiyo pombe italeta uchafu. Hoja ya pili inaanzia mstari ule wa 9 na wa 10. Tuko tunaangalia habari za kumsikia Mungu ilivyo sawa sawa. Tukaona kwamba tunaangalia katika hoja ya kwanza, tumeangalia katika muktadha. Sio kwamba tumechagua wenyewe, imeandikwa kwenye Biblia. Tunaangalia katika muktadha wa pombe kama kikwazo ambayo hii imechanganyika na viburi, imechanganyikana na kukosa hekima na ufahamu na nini vyote hivyo. Sasa twende kwenye hoja ya pili inayohusu sauti ya Mungu husikiwa vema mtu akianza utotoni. Unasema mimi sasa nimekutana na Mungu. Mimi mwenyewe naongea na nini? Nimekutana na Mungu ukubwani sasa hapana. Mungu, kuna watu walienda kwa Yesu kwa saa 11.
Walienda shambani. Tena wakalipwa vizuri. Lakini kwa kadri inavyowezekana tukishajua kweli ya Mungu, watoto wetu tuwajulishe habari za Mungu mapema. Ndipo tutaweza sauti ya Mungu kuisikia. Na kama tulivyosema, kila kitu chochote kile ili kusudi kiweze kuwa katika ufahamu wa wanadamu huanza utotoni. Mfano tuliosema hivi, unaweza kuanza kujifunza Kiingereza uzeeni ndio ukakielewa vizuri. Lakini watu wanaona mtoto akasome mapema, wengine anawapeleka mpaka bado wanaenda na maziwa. Bado wachanga wakasome. Kipindi hicho hicho mjulisha habari za Mungu. Kwa hiyo ukitaka kumfundisha mambo ya dunia unampeleka bado mdogo. Mambo ya Mungu bado mtoto anacheza, ngoja subirini akishamaliza sekondari ndo ataanza kujua. Hapana. Kwa Mungu unatakiwa mjue. Biblia inasema sehemu nyingine inasema Timotheo anasema nilikujua tangia, okay. Sana sana ni kwenye hiyo habari. Timotheo aliyajua maneno ya Mungu tangia utotoni, lakini sehemu nyingine Mungu anasema nilikufahamu tangia tumboni. Nikakutakasa. Yaani mahusiano ya mtu na Mungu wake Mungu anasema anaanza akiwa bado anakufinyanga kwenye tumbo la baba yako na mama yako. Mapema. Nani anaelewa maneno? Ya bebe haya. Kibahatika ukawa na wakwako, ukawa na mtoto labda ndugu yako wa karibu, mjomba, mtoto wako wa kumzaa na nini. Jaribu kumwelekeza mambo ya Mungu mapema. Utakuwa ni mhubiri wa injili kwake vile vile. Sauti ya Mungu husikiwa vema tokea utotoni. Mstari wa ngoja nisome kuanzia mstari wa 9 pale. Nitaisoma kwenye King James. Anasema hivi, whom shall he teach knowledge? Ni nani atakayemfundisha maarifa? Unaweza kusema maarifa au elimu. Knowledge ni aina ya elimu. And whom shall he make to understand the doctrine? Doctrine ni mahubiri ya msingi ya neno la Mungu. Anasema je, ni nani yupi, ni yupi atampa maarifa, atamfundisha maarifa, ni yupi atamfundisha doctrine? Mafundisho mazito yale makuu. Anasema them that are weaned from the milk and drawn from the breast. Kwenye King James anafanya haweki alama ya kuuliza. Kwenye Kiswahili ameweka alama ya kuuliza kana kwamba yuko anapinga. Hivi mtu akisema wewe ndiye mwana wa Mungu, mwingine akasema wewe ndiye mwana wa Mungu, wameongea kauli sawa? Hapana, huyu wa pili yuko anapinga, huyu wa kwanza yuko anasema ndivyo hivyo. Kwenye King James hakuna swali. Ndivyo anavyosema ni wale walioachishwa maziwa ya mama yao, matiti ya mama yao ndio atakaowafundisha doctrine, atawafundisha ufahamu na maarifa. Kama vile ambavyo tunawafundisha shuleni mambo ya dunia. Mstari wa 10 anasema for, sijajua kama mstari wa 10 naweza nikausoma kwa Kiswahili, nadhani wenyewe hauna shida. Mstari wa 9 ndio alikuwa anasumbua. Anasema kwa mstari wa 10 anasema kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Ngoja niwaambieni, hii kanuni ya kwenda pole pole na ndiyo inayofahamisha hata elimu tu ya duniani. Leo hii mtoto anasoma miaka karibu 10 ili kusudi amalize darasa la 7. Kuna mingine mitatu kabla alafu na mingine 7 ndo anamaliza. Na anatoka wakati huo anajua vitu vichache. Anajifunza kidogo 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 kidogo. Watu anaweza kaenda siku ya kwanza akajifundisha herufi ya A. A anaweza kaisoma mwezi mzima. Huku kidogo huku kidogo, amri juu ya amri, amri juu ya amri. Na kwa Mungu ndo hivyo hivyo. Leo hii watu wanataka, hawana subira. Anataka akifika kwa Mungu, mkikutana naye mtumishi kuna kitu sikielewi vizuri. Hivi kitabu cha Ufunuo kina nini? Anataka umfafanulie kwa simu na kwa message atoke pale ameelewa aende kahubiri naye. Sio sahihi. Au anataka ajue tu labda ndani au yani ndani ya muda mfupi tu mambo ya Mungu unaweza kujua tu hivi, hapana. Mungu anasema inabidi uende polepole. Ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo huku kidogo. Mstari wa ngapi anaendelea? Mstari wa huku kidogo na huku kidogo. Mungu anatutaka tutaka kumjua. Kwanza tuanzie utotoni. Ndio amesema watoto walioachishwa maziwa ya mama zao. Maana yake kwenye miaka miwili mitatu waanze kujulishwa habari za Mungu kama vile ambavyo wanaanza kujulishwa elimu za dunia. By the way, huu ni unafiki fulani. Yaani ina maana dunia inamstahili mwanao mapema sana kuliko Mungu wako mapema sana. Hem, tuulize hilo swali.
Dunia unaipa mapema watoto wetu. Wengine paka unaona hawafai kukaa nyumbani, waende wakakae na boarding ili wafahamu mapema kabisa. Unawapeleka bado na miaka mitano mitatu. Nimwambie, lakini wakienda makanisani hata kama wanakaa nao wakati wa kuhubiri neno, watoto waende huko wakajifunze huko, wengine wanaruhusiwa wakacheze. Sio vitu vyao. Ile ni akili ya mwanadamu, lakini ya Mungu haiko hivyo. Kwa sababu watu tunasema hata yule mtoto mchanga ndani ya kusanyiko lazima aje akae humo, azoee kuisikia sauti, azoee kuiona madhabahu. Ndicho Mungu alichosema, sio kanuni yetu. Anasema la. Anaenda mstari wa 11. Sijajua kama mstari wa 11 nao ameusema sawa sawa au amekosea. Wewe nisome. For wala ametumia la. La ni kama kiunganishi cha kupinga. La. Lakini kwenye King James hajapinga, ameongeza, yani kama ameungana na hoja, amekubaliana na hoja, anasema hivi: for with his stammering lips and another tongue will he speak to his people, to these people. Anasema sio la, hajatumia neno la. Badala yake unaweza kusema bali. Badala ya la. La ni kinyume, bali ni kukubali. Anasema bali, labda kwa vile ameweka la na bali, lakini la ni kama inapinga. La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa. Mungu anachotaka kusema ni nini? Na ametumia stammering. Si yani hapa kuna naomba ninayosema kidogo myaelewe kuliko yaliyoandikwa. Anasema with stammering tongue. Lugha ya stammer ni kama kustammer, ni kama kufanya nini? Tafuta nini, nisaidie kwa Kiswahili. Ni kama wale watu ambao akitaka kusema anasema hii ni kigumiza sana. Anasema ni lugha ambayo haiongei vizuri vizuri. Ngoja niwaambieni. Na vithembe vyote hivyo lugha zisizotoka vizuri vizuri, maneno yasiyotoka vizuri. Ngoja niwaambieni ujumbe nataka kusema ni nini Mungu? Anasema hivi, ili niwajulishe watu wangu maarifa, niwahubiri neno langu. Sihitaji hata mtu ambaye ni yule ambaye amekamilika, anajua kuongea kama wanasiasa vizuri, akapangilia maneno. Leo hii kuna mtu mmoja anaitwa Eliona Kimaro, sijui anahubiri kwenye mitandao, muda wote anatafuta maneno ameyapima kwa mizani na kuyanyosha kwa rula. Yasije akakwaza mtu, yambariki kila mtu na maneno mazuri na misamiati iliyopangwa na nini. Sehemu nyingine Paulo anasema, although I am rude in speech but I am not in knowledge. Paulo anasema hivi, inawezekana unenaji wangu mimi ukawa sio wenye mvuto sana, lakini kwa maarifa nimejawa na maarifa. Kwa lugha nyingine, Mungu haangalii ni maneno mazuri yapi unayatumia, ni ufasaha upi wa lugha ulio nao, hapana. Ni ule ujumbe anaokupatia ambao anauangalia kuliko ule mvuto. Ndio sababu wakati mwingine nilikuwa nahubiri hapa, siangalii sana kwamba haya maneno yatakwaza watu, hapana. Je, yanawajenga? Hata kama yanawajenga kwa kuwakwaza. Amen.
Amina.
Ujumbe anaosema hapa ni kwamba, na hii habari ni habari bado ziko zinaenda sambamba na hoja ya kumsikia Mungu. Namna ya kumsikia Mungu vizuri na namna ya na vikwazo vinaweza kuzuia tusimsikie Mungu sawa sawa. Leo hii mtu akitaka kwenda kutafuta ujumbe wa Mungu, anatafuta kwa mhubiri ambaye anamsikia maneno yake ameyanyoosha. Anaongea kama mwanasiasa, anafurahisha kila mtu, hapana. Hataki. Hao watu hawako tayari kwenda kumsikiliza Yohana Mbatizaji anahubiri. Anasema msidhani kwamba baba msiseme kwamba sisi ni ukoo wa Ibrahimu, ni uzao wa Ibrahimu. Kwa maana shoka imeshakuwa katika mizizi ya miti kuingoa. Hiyo sio lugha, hiyo ni lugha ambayo sio ya kuvutia vutia, lakini ina ujumbe. Hata hii ninayowahubiria naweza nikawaambia kwa ushuhuda wangu, haivutii sana. Inawezekana baadhi yenu akawavutia, lakini walio wengi wangetamani waambiwe yale mambo yanayo Furahisha masikio yao. Na ukipanga maneno yapange vizuri. Useme wapendwa sana, wacha Mungu wa Mungu, watakatifu mlioko pa, wana wa Mungu, shalom yani maneno fulani yaliyopangiliwa. Sio Mungu alichosema, anasema atatumia lugha stammering tongue, lugha za vigugumizi zisizoeleweka, lakini maadamu zina ujumbe. Amen.
Amina.
Mstari wa 13 anaweza ngoja twende kwenye hoja ya tatu jamani, ni kwa ajili ya muda nisije nikaondoka bila kumaliza mlango wa 28. Bado tuko tunaongea habari za kumsikia Mungu vizuri. Nimemaliza mambo mawili. Twende la tatu. Neno la tatu linasema hivi: mambo ya dunia huziba masikio ya watu. Yaani tukiisikiliza vizuri dunia. Dunia inatuambia nini? Mipira. Dunia inatuambia nini? Anasa. Dunia inatuambia nini? Sifa. Dunia inatuambia tajiri, vitu mbalimbali. Yaani vitu tunapofungua masikio yetu kuisikiliza vizuri dunia, kwa vyote vile hatutamsikiliza Mungu. Yaani Mungu sauti zake hazichangamani. Namna ya kumsikiliza Mungu ilivyo sawa sawa. Hebu tuende katika tuanzie mstari ule wa 14. Anasema hivi. Ngoja ni usome haraka haraka. Anasema basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Kwenye King James ametumia neno wenye kudhihaki. Ni maneno yanafanana fanana. Hivi leo unajua neno la Mungu linadhihakiwa hata madhabahuni. Linadhihakiwa. Anasema kama mtu mmoja anakuambia hii Ayubu kitabu cha Ayubu hakikufai wewe kwa sababu Ayubu alikuwa anaumwa sickle cell, huyo ni mzee wa upako anakuambia. Alikuwa na malaria, hana hela kwenda hospitali, kwa hiyo lazima ataiona dunia ni mbaya. Unasomaje kitabu cha Ayubu? Hujaidhihaki Biblia, neno la Mungu. Kwenye madhabahu yake tena. Na watu wanapendezwa. Hapana. Anaendelea anasema mnao watawa mstari wa 14, basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye kudharau, wenye kudhihaki, mnao watawala watu hao walio ndani ya Yerusalemu. Hao ni wakuu wa dini wanaotawala. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Mstari wa 16, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama anaweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminie hatafanya haraka. Hapa kuna mchanganyiko wa maneno ni mengi, lakini habari yote ni habari ya kumsikia Mungu. Unaweza kusema kivipi? Anasema mnaofanya maneno ya uongo. Ini unaposikia maneno ya uongo ni habari za kusikia. Maneno ya uongo hukwamisha kujua kweli. Wewe nikwambie ni mara mia usisikie kitu cha uongo kuliko kusikia uongo, kwa sababu kuja kusikia iliyo sawa sawa lazima ufanye bidii ya kuchomoa ule uongo ndio uweke ukweli. Lakini mtu ambaye hajasikia hata uongo wala nini, ukija kumwambia kweli ni kazi rahisi. Amen. Kwa hiyo anasema ni ninyi watu mnaowatawala watu hao ambao mmefanya maagano na mauti na kuzimu. Unajua maneno mengine hatuelewi vizuri nikili. Siwezi nikafafanua nikajidai kwamba naelewa. Lakini ninachokijua kwa ufupi, na wakati mwingine Mungu anataka tusijue ndani haya mambo. Hawa watu wengi unaokuta wengine, anasema watu wanaowatawala wana wa Israeli kwenye Yerusalemu. Hawa watu unaosikia wana makanisa makubwa, wana nisikia mtu mmoja anaitwa Mamposa anawaambia baada ya kuwakusanya kule uwanja wa taifa, anasema amefungua na hoteli huko Mbeya watu wakaitembelee. Yaani unajiuliza huyo ameenda kufungua hoteli, ameenda kuhubiri injili basi kama ni. Yaani kuna uhusiano gani? Hawa watu wanakuwa wamefanya maagano na kuzimu. Bana kweli unaenda kwenye madhabahu. Kweli unaenda kumkebehi Mungu. Kweli unaenda kudhihaki neno la Mungu. Kwa sababu amesema mnao dharau na kudhihaki neno la Mungu. Lakini Ninawapa wanapewa kama maagano ya kudumu kwa Mungu hata kupiga. Unasema sasa ina maana wanalindwa dhidi ya nguvu ya Mungu. Bana unasema Mungu anawadhihaki vile vile. Anawaacha, okay? Wewe utaenda utafungua kanisa, utadanganya miaka yote hiyo, utabaki salama. Baadaye muda wako ukiisha kama Matibi Joshua yale. Kama yale mengine ya mlima wa moto yale. Muda wako unakatika, unakomesha. Ile maagano yanakuwa yamefika mwisho. Kwa sababu unasikia kifo chake hakina maelezo. Hebu niulize, kuna mtu anajua TB Joshua alikufa kwa ugonjwa gani? Maagano yalikoma. Hata wale wengine wanakuambia sijui walikufa sijui kwa corona na nini. Ni maneno. Biblia inasema wanakuwa wamefanya maagano na mauti na kuzimu. Agano ni contract. Contract inakuwa na time factor ndani yake, inakuwa na commitment kwamba utafanya hiki, utafanya hiki na nini, utadanganya hivi, wewe kazi yako itakuwa ni kudanganya miujiza, sawa. Wewe kazi yako itakuwa ni kudanganya visadaka sadaka na ndoto, sawa. Wewe utafanya kazi yako ya kudanganya wokovu. Hao ndo akina Kakobe hao. Alafu kipita kwake unakuta anaishi mbinguni duniani. Sio kama umeelewa hilo neno. Haya maagano. Mstari wa 17 anasema maneno mengi haya. Anasema lakini ninaye mwenye nguvu, anasema Yesu Kristo. Jiwe la pembeni. Jamani, watu wataenda wahubiri uongo. Lakini Biblia inasema Yesu Kristo atakapofunuliwa atawapiga kwa pumzi ya pua zake. Hukumu. Yesu anasema sehemu nyingine katika kitabu cha Yohana mlango wa 4, anasema Mungu afanye hukumu, hukumu yote ameweka mikononi mwa mwana. Ndio sasa Mungu anasema anaweka jiwe katika Yerusalemu, katika uso wa dunia, jiwe kula pembeni, anasema ambaye litamwangukia, litamsaga tiki tiki, na yule ambaye ataanguka juu yake atavunjika vipande vipande. Haya maagano yote yatakoma, ni muda mfupi. Msimama katika maagano na Mungu wa kweli. Agana na Biblia yako. Agana na Isaya. Usiagane na miujiza ya uongo isiyofungua neno la Mungu. Au inatumia neno la Mungu tu kuthibitisha uongo wao na kuuficha. Kuna mambo mengi hapa lakini sijui nitamaliza au la. Mstari wa 18 anasema hivi. Tuanze 17 anasema nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni na haki kuwa ndiyo timazi. Hukumu ndiyo kanuni na timazi ni kipimo, ni kama rula fulani. Ni timazi ni inaitwa kobilo, wajenzi wale. Inanyosha ukuta. Mungu anasema atatumia hukumu zake za haki. Neno lake. Leo hii hukumu na neno la Mungu na haki ya Mungu imewekwa pembeni ili kusudi mwenye kudhihaki adhihaki, mwenye nguvu atumie nguvu zake. Lakini leo hii hali ya ndoa imefikia pale ilipo kwa sababu hakuna neno la Mungu. Neno la Mungu lingekuwepo ndoa zisingekuwa hivi unavyoziona.
Amina.
Mstari wa 10 anasema nami nitafanya hukumu. Mstari wa 18 anasema na agano lenu mliloloagana na mauti litabatilika. Anasema Yesu ameagana kwamba mauti yatafanya hivi na hivi na hivi. Anasema maagano yenu yatabatilika, yataharibika. Kuna msemo wanasema kikao cha wachawi hakidumu. Wanakubaliana kwamba tunapanga hivi, lakini anasema hatimaye mtavurugana. Ni katika Mungu peke yake. Katika udhaifu wetu mbele za Mungu ndipo ambapo kuna umilele, kuna kudumu. Biblia inasema yeye amtumainie Bwana hatatahayarika milele. Lakini haya maagano haya anasema yatabatilika. Huu tajiri mwingi unasikia mtu anaenda ameingia sio kwenye maagano tu ya makanisani peke yake, hata huko tu unasikia watu wa maduka, wana biashara, wana majengo yanainuka, wanafanya nini? Baada ya muda mfupi, baada ya muda kadhaa unasikia yule mtu amepotea. Anaongelea maneno kadhaa pale, sio maneno, yani neno la Mungu zito tu, lakini mstari wa 16 anasema kila wakati litakapopita litawachukueni. Anasema alikuwa anaongelea vitu kama mawimbi yanayoweza kuwangoa wanadamu waovu. Maana kitanda kile anatoa taswira kama kitanda ambacho hakimtoshi mtu. Anasema haya maagano Wewe unaona amekutosha nini? Anasema hayajakutosha. Mtu leo anaweza kaenda akafanya magano akawa juzi tuliona nyumba ya mtu mmoja anaitwa Kakobe pale. Wale wanajua hiki. Kwa nje unaweza kufikiri kwamba amekamilika, lakini anasema haina tofauti na kitanda ambacho kilala unakuwa muda wote unataka kuanguka chini kwa sababu hakikutoshi. Ni jengo kubwa ndio. Lina vyumba labda 50 ndio, lakini Biblia inasema ni kama kulala kwenye kitanda kisichokutosha. Na blanketi ambayo haiwezi kufunika ikakutosha ikafunika baridi. Ndilo mstari uko pale. Mstari maana Bwana ataondoka kama vile katika mlima Peresimu, ataghadhibika kama vile katika bonde la Gibeoni, apate kufanya kazi yake ya ajabu na kulitimiza tendo lake. Hatima ya sikiliza. Hatima ya kutomsikiliza Mungu. So hoja kubwa ni kusikiliza Mungu, ulevi unazuia kusikiliza, kutakataa kusikia neno la Mungu takia utotoni na nini. Lakini anasema hatimaye italeta ghadhabu ya Mungu. Hati ndio hatima yake. Mstari wa 20 anasema basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu visije vikakazwa. Anasema mtakapoendelea katika mkakomana na dharau zenu. Leo hii neno la Mungu linadharauliwa. Leo hii ni maneno ya wanadamu yanayokubalika. Kwa mfano kama hivi tunavyohubiri Isaya, leo tumefika mlango wa 28. Kwa kweli nakuhakikishia ni wachache sana wanaotuona kama tuko sawa. Walio wengi wanaona yale majamaa. Yale majinga yale. Yale yaliyopitwa na wakati yale. Yale yanaishi kwenye maagano yale. Ya agano la kale. Yaani Mungu wa sasa ni upendo. Hebu twende tukaimbe pe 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 pe. Ndio hayo. Sema muendeleeni kudharau, endelee kudhihaki. Wana wa Israeli walimwambia Yesu akasema, je, kwenye Yohana 8 pale. Kwenye mstari kama 50 pale. Je, hatusemi kwamba wewe ni Msamaria na una wazimu? Una pepo? Wanamuona Yesu. Je, hiyo si mkumkejeli na kumdharau kumtukana? Hey, watu wanaweza kutuona kwamba ni wajinga, tunahubiri neno la Mungu, tunafanya nini? Watakuwa sio mara ya kwanza washafanyia Yesu. Je, sisi ni nani? Kuanzia mstari wa 23 mpaka mstari wa 29 ni mwendelezo wa hayo maneno. Anasema tegeni masikio, sikieni sauti yangu, sikilizeni mkasikie neno langu. Hoja kubwa ni habari ya kumsikiliza Mungu ilivyo sawa sawa. Uko tayari kumsikiliza Mungu wako? Uko tayari kuja kwenye ibada kila Alhamisi? Uko tayari kuja ibada ni siku ya Jumapili? Uko tayari kusoma Biblia yako kila siku? Kama je, uko tayari kula ugali kila siku? Mtu anasema uko tayari kula ubaba vizuri kila siku? Kama uko tayari kula ubaba kila siku na ugali kila siku, uwe tayari kula neno la Mungu la kiroho kila siku vile vile. Mtu ukimwambia kwamba kula neno la Mungu kila siku anaona kama umempa mzigo. Kwa nini basi kula ubaba sio mzigo? Anasema je, mwenye kilima alima. Ukisoma hii mistari ngoja nisome haraka ili kusudi nisitoke bila kueleza chochote. Sitaifafanua, nitaeleza kwa ujumla wake. Sema je, mwenye kulima alima daima ili apande, afunua daima madongoa ya nchi yake na kuyavunja, akiisha kuulainisha uso wa nchi yake, je, hamwagi huko na huko kunde na kutupa tupa jira na kuitia ngano safu safu na shairi mahali pake palipochaguliwa na kusemethi, hizo ni mbegu zote hizo, karibu na mipaka yake, kwa maana Mungu wake anamwagiza vizuri na kumfundisha. Kwa maana kunde zile hazipurwi kwa chombo kikali, wala gurudumu la gari halipitishwi huko na huko juu ya jira yake. Hilo ni mbegu hiyo. Bali kunde zile hupurwa kwa fimbo na jira ile kwa ufito. Ngano ya mkate husagwa, kwa maana haipuri siku zote bila kukoma, na ingawa gurudumu la gari lake na fahari yake huitawanya ngano ile haisagi. Mstari wa 26 ndio wa mwisho anasema hayo nayo yatoka kwa Bwana wa majeshi mwenye shauri la ajabu apitaye wote kwa hekima yake. Haya maneno ya mbegu mbegu, ukishasikia habari za mbegu mbegu, mbegu zikipandwa huwa inakuwa ni kufanya kazi ya Mungu, habari ya wokovu. Wakamuuliza anasema mtu mfano wa mpanzi, akasema mbegu ni neno la Mungu. Anasema je, Mungu hata panda mbegu zake, hata tunza shamba lake? Na huku nyuma akasema ni mabaki ya masalia yake na nini, bado nafasi ya Mungu na kusikia sauti. By the way, Mungu afanye kazi nje ya kusikia sauti yake. Anaweza kutumia miujiza akafanya nini, lakini msingi mkubwa ni watu kusikia sauti ya neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Tutakuwa tumeishia hapa. Tuliyasikia tuweke kwenye vitendo kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwamba tusikie na kutenda. Baba, mimi nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Naomba Mungu katubariki, kubariki kusanyiko hili, kubariki wale wanaotufuatilia kutokea mbali. Kwa mapenzi yako Mungu yakatimizwe, utukufu wako Mungu kainuliwe kila siku na hata sasa, Mungu wa rehema. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu tunaamini yote na kupokea. Amen.